Linajengwa hapa ili kufanya hii shule iwe ni high school. Lakini chanzo cha hii shule kuwa na madarasa ya ziada ni kwa sababu wananchi hapa waliamua kuunganisha nguvu pamoja na wadau wengine wa maendeleo wa Rombo, akiwepo mzee Ernest Masawe, kuna ndugu yetu Swai tunamwita Sinyo na watu wengine ambao walitumia hela zao kuja kuhakikisha kwamba tunajenga magorofa hapa. Kwa wakati wa ujenzi wa hizi shule, ujenzi wa magorofa ilikuwa sio kawaida, lakini kwa sababu ya nguvu ya wananchi wameweza kujenga magorofa kwenda juu. Kwa madarasa tunayo madarasa ya kutosha na ziada. Na kilio cha watu hapa kilikuwa ni kwamba sasa tumeshaweka nguvu zetu hivi, serikali iko wapi? Na mimi ningependa kusema tena, kwenye mgao wa rasilimali za elimu tutapeleka kulingana na mahitaji. Yapo maeneo ambayo wananchi wanaweza hawawezi kuchangia, wana mahitaji makubwa, lazima sisi serikali tuhakikishe kwamba tunapeleka kule. Vile vile lazima tuangalie maeneo ambayo wananchi wamechangia wenyewe, wameanza ujenzi, umefika mahali serikali inamalizia. Hawa tunaweza tukapeleka resource. Kwa sababu gani? Wanaokoa fedha nyingine zinaweza zikaenda mahali pengine penye mahitaji. Kwa walichofanya wananchi wa Keni na wadau wengine, wameokoa hela za serikali kwa kujenga haya madarasa. Kwa hela ambazo zingekuja hapa sasa zitakuwa zimeenda mahali pengine, pengine mahali ambapo kwa sababu za kiuchumi wananchi hawawezi kuchangia sana. Huu ni mwelekeo ambao tungependa kuhimiza sana. Jana nilikuwa katika harambee Kibosho huko, katika shule ya Mango. Ile ni shule ya serikali, alisoma askofu mkuu wa jimbo la Arusha, Askofu Amani, Isaac Amani. Kwa yeye akaangalia ile shule akaona kwa kweli hali yake ni mbaya sana, akaamua kuita waliosoma kwenye ile shule waje wafanye harambee. Kwa hiyo alinipigia simu within 2 days, nikaamua kwenda kuwatia moyo kwamba mkichangia na sisi tutatafuta chochote tuongeze. Kwa nini? Kwa sababu nimeenda kwenye ile shule nimeona kuna changamoto. Kwa mfano, kuna walimu wanalala kwenye darasa kwa sababu kutokuwa na nyumba za walimu, madarasa yamekuwa converted kwenye nyumba, lakini mazingira ambayo sio rafiki kwa walimu. Sasa kwa wao kuchanga ili kuweza kujenga madarasa vizuri na kila kitu, wanaokolea serikali hela, kwa sababu serikali ina wajibu wa kutengeneza pale. Kwa sisi tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba tunapeleka na hela kidogo kuunganisha nguvu ili tusonge mbele. Hela ambazo wameziokoa kwa sababu ya harambee inaongozwa na askofu pale zinaweza zikapelekwa mahali pengine, mkoa mwingine, mahali pengine popote ambapo pana mahitaji makubwa. Kwa hiyo naendelea kutoa wito hata watu wa Rombo na sehemu nyingine zote Tanzania, watu wajitokeze kuchangia shule wanazoweza kuchanga. Waliosoma katika shule waje wachange, na mkichanga sisi tutawashika mkono. Lakini narudia, hatutapeleka hela tu kwa sababu watu wana uwezo wa kuchanga. Tungependa wale ambao hawawezi kuchanga serikali ipeleke hela. Ila wananchi wakichanga hapa na wanastahili kupata shule, wanaokoa hela ya serikali ambayo inaweza kapelekwa sehemu nyingine ambayo pengine watu ni wahitaji zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana, tukiongozwa sana na ndugu yetu Ernest Masawe na Warombo wote na wadau wote ambao wamechangia kwenye shule. Matokeo yake serikali sasa imeleta hela kwa ajili ya kujenga bweni hili hapa kwa ajili ya wanafunzi ili tuweze kwenda kwenye high school. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hivi ni bwalo. Lakini napenda tu kusisitiza usimamizi mzuri wa fedha. Nyie mimi nikija hapa nikuta hali sio nzuri, sidhani kama tutaongea kirafiki sana. Kwa hiyo ningeomba tusimamie vizuri hizi hela. Naweza nikasema kabisa ujenzi wa lile pale inaonyesha misallocation of resources, lile jengo pale misallocation of resources, na mimi ningeomba sana ofisi ya DED ijiangalie. Huwezi kupewa hela kuja kujenga darasa mahali ambapo kuna excess classes. It doesn't make sense. Na wakati tuna shule chungu mzima hazina madarasa ya kutosha hapa. Lakini hayo tutaendelea kuyasimamia, niko na mwenyekiti wa halmashauri, tutahakikisha kwamba tunakwenda na allocation nzuri.